Yes bana, mambo vipi? Karibu hapa Bongo5. Leo ni siku ya exclusive eh? Na tuko na mwanetu anaitwa Traveler Bang all the way from Crown Media kwenye kipindi cha Throne, eh?
Yeah. Throne, the throne.
The Throne, yes.
Kiti cha enzi.
Msafiri Traveler Bang, au sio?
Yeah.
So tuna mengi sana ya kuzungumza na mwanetu Traveler Bang, anajiita the expensive hyperman. Atatueleza yeye ni expensive upande gani, lakini pia nataka kufahamu mchongo wa Crown Media ilikuwaje. Alikuwa yuko mkoani, yuko Kahama nafikiri, akaja Dar es Salaam, yuko kwenye media kubwa, media mpya, lakini pia anaona wapi hii tasnia ya habari in terms of upande wa burudani, utangazaji wa burudani, unajua yeye anaona wapi kuna maendeleo, vijana wanapiga hatua, naelewa eh? Yeye ndoto zake ni zipi? So tutazungumza vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake ya ndani na ya nje ya career yake ya habari. Mwanangu, karibu sana.
Oye, kama kawa.
Mara ya kwanza tunakutana Bongo5.
Bana Elmando. Sema noma sana. Mimi pia moja kati ya shabiki zako.
Oh,
Yeah, napenda recap ile, kuna vitu vingi watu tunajifunza. Unajua elimu inatakiwa kutolewa kila siku.
yeah, for sure.
Ijapokuwa kuna wengine wanakumind kweli. Lakini hii mimi naonaga ni bana, hii ni kitu safi kwa sababu mwisho wa siku lazima pia dunia tupate watu kama nyinyi ambao kuna muda unakuwa mwanao lakini ukija huku na mchana.
Najua. Yeah. Yeah, kabisa. Wanasema kuna kauli moja ya mwanangu mmoja alikuwa ananiambiaga, mimi sina rafiki wa kudumu na sina adui wa kudumu.
Wala sina adui wa kudumu. Yeah, ni kama Uislamu tu ndio unavyotuambia.
Yeah.
Utakiwa kuwa na rafiki wa kudumu.
Na unajua nikwambie kitu moja ya travel. Kwa nini tunafanya hivyo?
Yeah.
Sisi binadamu tuna mapungufu kaka. Mimi nakwambia, mimi nimebahatika kufanya kazi na hao mastaa wote wasanii A-list kwa ukaribu, yani sio tu kufanya kazi labda nimekutana kwenye interview na nini, kwa ukaribu kabisa.
Yeah, kabisa. Oh, yeah. Oh, yeah.
Unaelewa? Unajua kila mtu ana kitu fulani Mwenyezi Mungu amjalia.
Yeah.
So mimi nikaona kabisa kuna vitu, alafu nikaangalia watu wao wa karibu sana. Msanii anazingua, alafu anamsifia. Hapo naona umeua, hapo umeua, hakuna mtu.
Mchana ukweli.
Alafu baadaye akikaa akasema, sema hapa. Unajua sasa mbona kama unatoa snitch. So mimi nikaona mimi siwezi kuwa miongoni mwa timu zao.
Yeah.
Lakini mimi natumia elimu yangu, kazi yangu wanaoifanya kujaribu kuambia tu ukweli, kwa challenge, kwa sababu watu wengi wanaozunguka pale hawawezi kuambia wasanii wengi ukweli. That's why kuna vitu vingi haviwezi kwenda sawa. So yeah bro.
Definitely. Nafanya kitu poa sana. Mimi napenda by the way.
Shukrani sana my brother, tuko pamoja sana.
Tunajifunza sometime, pata madini kidogo, inakuongezea kitu kama hivyo sisi ambao tunaingia kwenye program Monday to Friday.
Yeah.
So ukipitia kidogo kuna kitu inakupa, hata kama kuna vitu uliviandaa lakini ukiongeza kidogo na ambacho umekisikia kwenye recap ya Almando unaona yes.
Yeah brother.
Lakini pia kuna bosi wangu mmoja ni shabiki yako anakubali sana.
Okay.
Yeah, kabisa. Na anasemaga bwana sio Almando bwana. Hey bwana, hivyo ndio inavyotakiwa, titi for tat.
Yeah, for sure.
Bumba.
Yeah, pamoja sana, nashukuru sana my brother. Mimi nasikia raha sana nikisikia hivi kwa sababu naona yes, lazima tufanye kazi yetu kwa ajili ya jamii.
Heri kabisa. Noma.
Watu wanaotutazama ndio tunatupo kwa ajili yao.
Yeah, big time.
Sisi hatupo kwa ajili ya mtu mwingine, ila ni hao watu ambao wanatutazama.
Kabisa. Yeah.
Shukrani sana mama.
Yeah.
Niambie, maisha ya Crown vipi?
Kabisa fresh. Maisha life is good all the time.
Yeah.
Unyamwezi tu tuna mboo kama hivyo.
Yeah, kazi inaenda vizuri eh?
Yeah, kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah.
Okay, Traveler ni nani?
Traveler ni mtangazaji, ni kijana mmoja hivi mcheshi, mstaarabu, Mnyamwezi, lakini mtangazaji, ni hyper, ni host, umeelewa, ni producer wa program, ni mfanyabiashara pia.
Umeona? Okay. Yeah. Oh.
Yeah, huyo ndio Traveler.
Unafanya biashara pia?
Kidogo sio sana.
Biashara gani unafanya sasa?
Hiyo tutakuja kuzungumza siku nyingine. Kwa hiyo huyo ndio Traveler.
Nimefurahi.
Kwa hiyo brand ya Traveler inasimama kwenye hayo mambo.
Okay.
Yeah.
Traveler Bang.
Yeah.
Kwa watu wa Dar es Salaam ni jina geni.
Yeah.
Yes. Ila kwa watu ambao wanafuatilia media mpaka za mikoani kama sisi, sio mtu mgeni.
Yeah, kabisa.
Mimi nishawahi kuja kwenye matukio Kahama, safu nishawahi kukuona.
Yeah.
So sometimes nikifika nasema si tumekuja na wana kutoka Dar es Salaam, najua tumefika Kahama na nini. Huyu mwamba vipi mbona kaaminiwa? Ni nani? Unajua nabaki nasema huenda tu wana fulani kwa mpenda wana wa shobo shobo hao, unajua?
Yeah. Kwamba bado kumejipenyeza.
Amejipenyeza nani huyu? Unajua, alafu tulikuwa tunakuja na wasanii wakubwa, so unaona mambo ona na benki sana wana, alafu mambo fulani yuko mkoani, unajua.
Yeah.
So kiukweli sikuwahi kupata taarifa vizuri, lakini nikaja kukuona Crown.
Bwana. Oh yeah.
So nikaona Huyu jamaa mtangazaji, unajua eh?
Yeah.
Imekuwaje kaaminika, unajua eh? So mimi nataka kufahamu kwanza Traveler, ilikuwaje wewe ukatoka mkoani ukapata deal la kujiunga na Crown Media?
True. Yeah.
How?
Yeah. Baraka tu za Mwenyezi Mungu, kudra zake.
Kwanza tuanzie tu kuaminiwa na wasanii wakubwa mikoani kama sasa. Mkoa kanda ya Ziwa ni.
Ah, okay. Kuaminiwa na wasanii wakubwa ni kutokana na kazi zangu ambazo nilikuwa nikizifanya back in the days, na unajua mimi pia ni event organizer. Ni mtu ambaye nafanya sana event, nafanya show sana.
Yeah, okay.
Sasa unajua wasanii ulaji wao mwingine ukiachana na ulaji wa kwenye digital platforms na nini inakuwa ni endorsement, ulaji wao mwingine ni shows.
Yeah, okay.
Unaelewa vizuri ya sasa ukimpa msanii shows pia ndio ambapo pia ulaji mwingine unapatikana.
Yeah. Exactly.
Sasa wakati niko mikoani nilikuwa naandaa hizo events za hapa na pale, nazungumza na msanii na kuhitaji malipo yako ni shilingi ngapi bwana, hiki tunafanya hivi.
Kama promoter hivi.
Yeah, man. Na mimi sio tu promoter, yani mimi nilikuwa naandaa event na event za kwangu mwenyewe.
Okay.
Yeah man, bana mimi nakuhitaji kwenye show yangu bana, mimi na after party fulani naifanya, na pool party, nina sijui birthday party nafanya, na kuhitaji uje, so namlipa mtu. Kwa hiyo hicho ndio kilianza kutengeneza hiyo engagement baina yangu mimi na wasanii.
Okay.
Na nilikuwa nikiwa likizo nakuja town hapa na ball hapa na wana na nini, lakini pia ndo kama hivyo support kazi zao. Bwana ngoma nimeachia bwana, ngoma mpya hii bwana Traveler.
Mkoa media gani vile?
Nilikuwa kama Gold FM. Sema mimi sasa nimepita kwenye media nyingi sana, Geita, Mbeya, Dodoma, Singida.
Okay.
Nielewa ya, lakini ndio kazi uko nafanya hiyo, pigia mtu mpa interviews na nini. So inatokea hiyo engagement ambayo ni nzuri baina ya kwangu mimi na wasanii, tukaendelea kwa marafiki, washikaji. Ndio maana unaona nao ikifanyika festival wakija, unaona kwenye stage ile mimi napanda, wasanii wanakaa, kwa sababu pia nimejiwekea huo utawala kwenye hao maeneo, yani kanda ya ziwa kuna utawala wangu.
Yes. Kanda ya Ziwa.
Yani utawala wangu bana yule ni fulani, kwa hiyo ukipita Traveler. Kwa hiyo inawapa hata wasanii faraja kwamba nikifika sehemu fulani naja nimtafute Traveler, atanipa connection mbili tatu na nini. Kuna watu walikuwa wanakuja kushuti kule, wanakupigia simu bana, naweza kupata hoteli, naweza kupata magari, naweza kupata hivi. Kuna mwingine anakuja tu ana campaign sometimes zinafanyika za kisiasa, wanapita, so bana hotel tufanye hivi bana, tunakwenda. Kwa hiyo ndio ilinirahisishia kuwa na connection. Lakini wengine wamekuwa washikaji tu kwa sababu tunakutana tu sometimes tuna bond, mtu anamwambia mwenzake, mwenzake naye mwenzie, yeah, hivyo.
Sasa iko inatengenezwa.
Ila yeah, unaona kwa mfano tulifanya ile in the club tour na Harmonize. Ilikuwa mwaka juzi Geita, ilikuwa Geita in the club ya.
Kwa Kahama ya Geita ile. Yes, yeah. Yeah.
Ilikuwa noma sana. So ile kitu hata Harmonize mwenyewe alipenda, kina Chopa na nini, uandaaji wa matukio ambayo unayaandaa na kuona namna gani tunaweza tukapata watu na faida ikaonekana.
Yeah. Yeah.
Yeah, so hivyo.
Okay. Kufanya kazi na washikaji kwa mfano ALIKIBA akiwa alikuja mkoani, nilishai kuona baadhi ya sehemu alikuwa uko naye, ndo ilikuwa ni njia ya kupata mchongo Crown.
Yeah. Yeah. Eti ilikuwa ni njia na mchongo.
Kwa sababu nakwambia kitu moja. Moja ya unajua media hizi za kiburudani, sasa media za kiburudani unazifahamu.
Yeah.
Even Crown ni media fulani ya kiburudani, sio hardcore sana yani, sio hard news sana.
Yeah, true. Yeah. Yeah, kabisa.
Yes, unaona kwa mfano Azam ni michezo sana, unajua, au mtu akikwambia bwana unaenda ITV au TBC, sio media za kiburudani, you understand?
Yes, kabisa. Unajua kabisa. Yeah, definitely.
Lakini mtu akikwambia unaenda Crown, unaenda Wasafi, unaenda Clouds, ni media za kiburudani 100% na wana vipindi ambao ni main.
Yeah. Yeah.
Vipindi ambao ni main ni hivi vya kiburudani.
Yeah, true.
Ukienda Crown pale kipindi main The Throne. The Throne ndio kipindi kikubwa cha kiburudani pale.
Yeah. Yeah.
Understand? Kuaminika kwa sababu kuna watangazaji wengi sana Dar es Salaam. Dar es Salaam ndio kiini.
No, yeah.
Ndio eh?
No, Tanzania.
Ndio Tanzania ilipo. So kama kuna watangazaji wakubwa alafu anakuja mwana mmoja tu kutoka Kahama anapewa nafasi kubwa kwenye kipindi kikubwa ya kiburudani, kwa hiyo lazima tushtuke.
Yeah. Yeah.
Wow.
Lakini wewe unaonaje hiyo nafasi baada ya jamaa kupewa, ana fiti ya fiti?
Mimi naona una fit mwanangu, hongera sana kiukweli.
Basi nashukuru.
Sijaongea kwa hicho, hongera sana.
Nashukuru. Sasa ukiona kama ana fiti basi uelewe ni sehemu sahihi na ni mtu sahihi kwenye eneo sahihi.
Sawa.
Yeah.
Ilikuwaje ukapata hiyo nafasi? Ilikuwa ni maombi, wana walikucheki au ilikuwa connection ya mtu fulani?
Ah, no, no, no. No. Ah, no, sio connection. Unajua sisi nakumbuka mwaka juzi, if I'm not mistake, tuna kiwanja chetu pale Kahama by the way, panaitwa Magic 101. Sasa ile ni familia yangu, ni washikaji ambao tulikuwa tukiandaa events, mimi ndio hyper na host wa events na nini. Sasa tulikuwa tunaenda kukamilisha mwaka mmoja. Kwa wakati wana suggest nani wakuja ku perform, tukamsuggest ALIKIBA. Unielewa vizuri. So ALIKIBA alipokuja Wasanii wote walikuwa wanakuja, mimi nawapokea, ni kabla ya kwenda kuperform mimi naanza kuwapeleka mna media tour na nini, unaelewa vizuri.
Yeah.
So Alikiba alikuja, tulimwandalia show fulani tamu sana. Ile haikuwa nzuri, ile ilikuwa tamu sana. Ya mapokezi kuanzia airport na nini, kufanya PA sijui una msafara wa gari kama 20 hivi. Toka pale tukawa tumeandaa charity pia, na unajua King Kiba ni mtu ambaye anapenda sana charity, kusaidia. Kwa hiyo tuliandaa charity ya kwenda kuwatembelea watoto yatima, tukaandaa pia waliandaa pia walifanya kitu hospitalini pale, yes, na kutembelea chama cha tawala, Chama cha Mapinduzi.
Okay. Okay.
Kwa after hapo sasa nikamwalika kwenye interview.
Okay.
Yeah. So wakati tuko kwenye interview, the interview I did ndo interview ambayo ilimpendeza boss Alikiba, lakini pia ilimpendeza manager Aiden kwa sababu alikuwepo pale.
Alikiba. Okay.
Yeah, na nakumbuka that time aliniuliza akaniambia, "Ah, na uwezo mkubwa sana lakini mbona uko huku?" Yeah.
Okay.
Na uwezo mkubwa sana mbona uko huku?
Uko yani uko Kahama.
Yeah, niko Kahama.
Yes.
Alafu sio yeye tu peke yake. Tunda Man amewahi kuzungumza hivyo, Mr Blue Kabaisa amewahi kuzungumza hivyo, Stamina pia alishawahi kuzungumza hivyo. Wasanii wengi, Dogo Janja, wasanii ni wengi ambao walikuwa wakinikuta kule, man, yani mbona wewe uko huku?
Okay. Really appreciate, yeah.
Yani mbona tunaona ni yani kuna kitu ambacho town pale pia kuna watu hawana, lakini why huku? Na mimi jibu langu lilikuwa moja tu kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana.
Yeah, muda.
Mimi naamini sana kwenye muda.
Okay.
Yaani mimi naamini hata wewe Almando inawezekana huko hapa Bongo5 karibu hapa miaka 5, 6, 7. Lakini kipindi chote hicho watu hawajakujua. Ila sasa hivi imefika unapiga recap, kila mtu anakutolea macho. Ndio muda wako umefika sasa hivi. Yaani Mungu aliandika 2024 kuanzia mwezi wa kwanza huu bwana anatoboa.
Okay.
Umeelewa? Sasa watu wengi hatuelewagi hapa, lakini mimi nimehasu sana.
Yeah.
Yaani mimi ni maana halisi ya vijana ambao wanatakiwa kwenye maisha.
Sure.
So ilikuwa hivyo. Baada ya pale tena niambie bana, itabidi uje mjini. Sasa nakumbuka siku ya tumeenda kufanya charity pia, kuna dada mmoja anaitwa Amina pale kwa watoto yatima, alitamani kumuimbia Alikiba akiwa peke yake, yani waliimba wote, lakini alitamani, alimwambia nina nyimbo special kwa ajili yako. Nafikiri ilikuwa baraka. So akaja akaniona mimi akaniambia, mimi siwezi kumfuata Alikiba kwenda kumwambia nimuimbie. Naomba wewe unisaidie.
Eh.
Nataka nimuimbie. Mimi nikimuimbia baraka yangu naamini nitakuwa nimebarikiwa na wewe pia utabarikiwa. So mimi nika force. So nikamwambia bwana mkuu, bwana kuna bwana mdogo hapa anataka akuimbie. So binti mdogo wa kike anaitwa Amina.
Binti.
Ile interview ipo kwenye YouTube mpaka sasa hivi nafikiri imeshafikisha views karibu sio 500,000.
Okay.
Kwa yule dada Alikiba akasema hana yana, akasema na karibu, akapiga makofi pale wakaimba na nini. Wakaimba wakaimba. Sasa kuna mama mmoja pale ni anaitwa shangazi wa wale watoto pale.
Wewe watoto.
Baada ya kuimba Alikiba akasema naomba nimsupport na nini. Yule mama alikuja akanifuata akaniambia, yani kaka nakushukuru sana. Naamini siku moja Mwenyezi Mungu atakujalia. Kwa sababu sisi kila siku tunakusikiza pale, ila natamani siku moja uwe kwenye media kubwa mbali sana.
Okay. Yule.
Nilimwambia inshallah. Yeah, yule mazi. Nikamwambia sawa basi, tumetoka pale na nini. Lakini kuna mtu alinipa kodi akaniambia utakuja mjini.
Simple.
Ilikuwa tu hivyo. Sasa mimi kuja mjini nilikuwa sielewi kama ni issue za Crown. Umeelewa? Umeelewa bwana? Kwa mimi nilikuwa najua kuja mjini ndo kama hivyo na nini na nini.
Eh.
Yeah. So wakati zikaendelea hivyo na hivyo, lakini siku moja tu siku isiokuwa na jina nilishangaa tu napigiwa simu yo. Kama kao, unyama, unyama. Fresh.
Eh, tunakuhitaji.
Bana town hapa. Inabidi udondoke town uage vizuri hapo ofisini.
Okay.
Town tunafanyaje tena? Kama siku tatu nne, siku tano zilipita, ndo nikaona ile miaka 20 ya Alikiba and then Crown.
Yeah. Uzinduzi.
So ndo ikanijia kichwani kwamba oh, yani wakati mimi naambiwa nilikuwa sijui kama ni issue ya Crown.
Okay.
Kwamba inabidi udondoke town. Ah, nilikuwa sijui kama ni issue ya Crown.
Okay.
Kwa baada ya kuona ile miaka 20 ya Alikiba Crown TV na nika connect dots zile za Mwamba alivyoniambia inabidi udondoke town. Sasa wewe umepigiwa simu na Mwamba au vibaya, unaambiwa udondoke town.
Okay.
Umenielewa vizuri? Wewe ungekuwa wewe, yani hebu tuseme ndio wewe.
We nani? Ah, niko Kahama.
Na sio kusema kama ni mji mbaya. It's a beautiful place.
Na pazuri kiukweli. Mimi nimeshafika, nimefika mara kadhaa, tulikuja kwenye One Mic Man Army ya Diamond, ile ya helicopter ile.
One man one mic.
I think ulikuwepo, eh?
Nakumbuka. Yeah, of course nilikuwa niko pale.
Yeah. Nilikuwepo. Ndio ilikuwa simu ya kwanza kuitwa Dar es Salaam kwa ajili ya media au ushawahi kupigiwa simu zingine?
No, nimeshawahi kupigiwa simu njoo da, ila kulikuwa hakuna mipango mikakati. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wasanii wote na watu maarufu wote waliokuwa wanapita Kahama. Kuna mtu mimi alishawahi kunifanyia deal kabisa, radio moja hapa hapa kubwa. Ila alichoniambia, aliniambia hivi.
Mimi nakufanyia mchongo unakaa pale. Sasa pale walipi? Unaelewa vizuri. Kwa hiyo tunaanza kwanza kukutengenezea brand. Nikamwambia
Kwa tuna uwe brand iwe kubwa.
ndio kutengenezea brand hapo tuanze kukulipa. Nikamwambia kaka mkubwa, unaona maisha ninayoishi huku. Hebu niangalie mimi nina maisha. Haya.
Hapo kanitengeneze brand hivi.
Alafu nikamwambia sasa mimi hiyo brand hata siwezi, sababu mimi nina maisha yangu, yani ninaishi kwangu na mke wangu na familia. I got everything yani kwenye maisha.
Okay.
Sasa nakuja yani muda wote napiga mark time kweli. Mke wangu anakula nini na mtoto na familia na nini. Naacha biashara zangu na kwa ajili ya kunitafutia brand, nikamwambia haiwezekani.
Okay.
Mimi ukinihitaji nitengenezee mpango mkakati, nijue namna gani naweza kubenefit na wewe pia niweze kukupa kile unachohitaji, iwe ni win-win situation.
Oh, sure.
So Crown walivyokuja wamekuja na mpango huo mkakati, mpango kazi. Ndio maana unaona niko hapa.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Yani bana, sisi tunahakikisha unapata facility zako zote tena kwa usawa, na wewe pia hakikisha unatoa kile ambacho sisi kimetufanya tukuvute Crown.
Okay. Traveler. Ukienda upande wa kanda ya Ziwa, zamani wakati Radio Free wanafanya vizuri, kulikuwa na magiant wengi sana, watangazaji wengi sana, kina Kid Boy, kina Skywalker, kina Fredwa, marehemu rest in peace, Muhsin Mambo, rest in peace, unaelewa?
Yeah. Yeah. Sana. Anoma kabisa. Yeah, marehemu ana rest in peace. Noma kabisa. Ano.
Wengi sana, siwezi kuwa mention wote. Yule dada alikuwa anatangaza na Kid Boy alikuwa anaitwa nani? Glory Robinson, I think Glory Robinson, something.
Lori, yeah, man, yeah.
Yeah. Kulikuwa na making wa show za mchana kwenye upande wa burudani.
Yeah.
Kanda ya Ziwa sasa hivi, mtangazaji ambao mimi kiukweli kwa namsikia sana alikuwa ni Travel, ambao alikuwa Kahama. Kwa sisikii watangazaji wengine wengi, wengi walihamia Dar es Salaam, kana kina Kid Boy, kina Skywalker, kina nani, wote walihamia huko Dar.
Wote baba.
Nini kimetokea kanda ya Ziwa?
Kusema nini kimetokea exactly nitakuwa nakosea, lakini ambacho ninakifahamu,
Ila una uhakika kuna, yani hawatengenezwi tena watu wa
yeah, gap lipo kubwa sana. Mimi naweza nikasema ni kwenye, of course, na ndio ina watu wengi.
Ni moja ya kanda kubwa Tanzania, right? Yeah.
Ukisema mtangazaji, yani mtangazaji bora wapo, but me I'm the king.
You wa kanda ya Ziwa.
I'm the king kwenye ukanda wote huo, na sio tu kwenye utangazaji.
Kipindi hiki.
Yani unaona hii generation hii, hakuna mtu ambaye anaweza na hata wao ukiwauliza, yani sio tu kwenye utangazaji.
Yes.
Mimi ni king kwenye utangazaji kwa maana ya kufanya presenting.
Yes.
Mimi ni king kwenye hyping, and everybody knows, na wanajua kabisa. Na hata kama nimekaa kule, nikiwa nimekaa kule sehemu watu wanafanya vitu vyao, wakiniona tu anasema Traveler yule pale.
Mnyamwezi. Okay.
Si kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Nilishaikuwa nimekaa sehemu, bwana mdogo mmoja akaja akasema ni makosa sana kuwa sisi tunapiga kelele pale juu, umekaa huko. Vipi brother, tunapatia? Nimeshaenda club moja. Nilipofika pale, of course nilikuwa nimechelewa, nimeingia kama saa 6 hivi. Nilikuwa napita tu. Sasa si unajua, unajua kama mcheza mpira akiona mpira anatamani pige na dana nini. Nikakuta ile sound ya pale noma kabisa. Sasa kuna hyper mmoja alikuwa ameletwa pale. Nikamwambia yule dada, nikamwambia muite hyper, yule hyper bwana mmoja aje. Alipokuja pale nikamwambia hebu nipe kidogo niwaamsha. Ah, unajua sheria za hapa haziruhusu na nini bwana, turuhusiwi hapa. Nikamwambia bosi wako nani? Baba umwambie bosi wako. Sasa bahati nzuri bosi wake ndo alikuwa anaingia. Alipoingia bosi wake akamuita. Alipofika tu pale bosi wake, "Eh, hey, man, Traveler bwana, sasa siku." Nikamwambia bwana, naambia utaratibu wa hapa.
Hauruhusu mimi kushika mic.
Au akamwambia wewe unamjua huyu? Yaani huyu hapa sasa hivi anaweza akafanya hii kazi yako iendelee, usiwakiniambia uvai. Unaondoka.
Unaondoka muda huo.
Nikamwambia mwache aelewi bado bwana mdogo hapa. Kwa mimi naweza nikasema we talk about Rock City, we talking about Shinyanga, Bukoba, Kigoma, Tabora, wapi kwingine, Musoma, sijui Simiyu.
Tabora umeshataja.
Umenielewa vizuri? Yaani hiyo kanda hiyo. I'm the king kwenye entertainment.
Wow.
Na wanaelewa kabisa. Kwa sababu
Hiyo confidence inatoka wapi?
confidence, kwa sababu nimefanya vitu vingi sana. Mimi unaona ile one man on mic iliyofanya kazi, tulienda kupiga Geita.
Ya Diamond, yes.
Tulienda kitu jioni hivi tunaondoka na ndege. Yes, I remember, yes.
Yeah, umenielewa vizuri. Yeah, mpaka gari ile ikapata ajali.
Ikapata hitilafu, yes, barabarani, I remember.
Unanielewa vizuri.
Yeah.
Sasa sisi ndio organize ifanyike Geita pale.
Ulikuwa pale?
Of course, mimi si ndio nilikuwa napigia PA, nimeenda kumchukua Diamond Katoro.
Okay.
Tunatembea mpaka kwa mguu mpaka tunafika pale barabarani, watu wameziba, mbeba picha ya Diamond.
Yeah, I remember. Nilikuwepo.
Mimi niko pale, mimi ndio nilikuwa organizer.
Okay.
Hamna mtu aliyefanya hicho kitu pale Geita.
Kumpeleka Diamond pale Geita.
Ni ngumu sana. Nakumbuka tuliofanya hiyo in the club.
Alilipwa hela ndefu lakini kwa sababu ilikuwa ni I think ni mimi nilihisi.
Nakumbuka kwa sababu alikuwa mbele ya mchongo kabisa alikuwa ni Peter Mwalembe.
Okay.
Yeah. Nimefanya ile in the club ya Harmonize pale. Ilikuwa ni hatari sana. Muulize Chopa atakwambia ni balaa. Kwanza yale maandalizi na ile show huwa ananiambia, maandalizi yako ni hatari. Hamna mtu ambaye kufanya vile.
Okay.
Aise wasanii sasa ni wengi niliowapeleka.
Okay, acha wasanii. King wa kanda ya Ziwa, wewe umejipa au watu wamekupa?
Na mimi sijajipa mimi. Mimi nakujaga watu wananiambiaga tu, brother wewe ni king. Kwa sababu kwanza umeanza muda mrefu kidogo, lakini umeweza ku maintain your status, alafu tunaona kila siku hiyo growth.
Okay, kwenye upande wa entertainment utangazaji, why unajiita king?
Kwa sababu sioni mtu ambaye anaweza kabattle na mimi. Yaani wewe sasa hivi niambie show gani ya mchana unayojua?
Okay, unazungumzia kanda ya Ziwa, unazungumzia overall.
Nielewe hichi kitu.
Ano, mimi mwenyewe nimekuja kwa sababu tumetoka kanda ya Ziwa. Nao tuko Tanzania nzima.
No, tuko Tanzania. Umetoka kwa hii generation ambayo inafanyika sasa hivi hapa, kuanzia kanda ya Ziwa kwenye show za mchana, nitafutie mtu ambaye ana flow, mtu ambaye ana madini.
Yes.
Not flow, but madini. Kichwa chako kinazungumza nini? Kinaongea nini?
Una nini?
Nini unakiwasilisha kwa watu? Watu wanapata nini wakikusikiliza? Ukiondoka sehemu unaacha pengo.
Yep.
Mimi nimefanya hivyo kanda ya Ziwa, maeneo mengi.
Kwenye hiyo radio ambayo ulikuwepo au?
Of course. Narudi tena kwenye generation hii. Unanielewa vizuri? Tanzania kwenye generation hii. Unaona hii generation? Hapa sasa uwatoe brothers ambao wamehudumu kwenye hii game kwa muda mrefu.
Kama
Brothers tunawafahamu, watu ambao ni magiant, ni kina Bidas, ni kina Millardayo, sio kina Skywalker.
Bidazen, Skywalker.
Hao ni mabrothers ambao tayari wameshafanya mambo yao makubwa na wanastahili kuwa na heshima yao.
Okay.
Na ni kitendo cha dharau usipotaja mafanikio ya industry bila kuwataja wao.
Kuwataja wao, yes.
Unaelewa, yes, kina Dula, sijui Planet, sijui kina Salama, yani hao waache, watoe wakapumzike. Then kwenye hii generation hii ambayo nazungumza sasa hivi, sasa ambao mimi nipo, sijui kuna nani yupo, sijui kuna nani yupo. Na ukitaka kuelewa, kamata show ya The Throne iweke hapa, alafu msikilize Travel anapokuwa anawasilisha, msikilize kwenye interview anaongea nini, alafu msikilize anachofanya. Toka kwenye hiyo engo, mtoe Traveler kwenye engo hiyo. Nenda tizama show ambazo tumefanya Crown, Muheza, Chalinze. Ni nani ambaye anaweza akawa na hiyo package? Kwa sababu mimi ni full package, Simba Day.
Simba Day. I remember Simba Day, yes.
Sababu mimi ni package ambayo watangazaji wote wa hii era, hii generation hawana.
How?
Na leo nikisema hawana, nakupa sasa hapa vitu.
Okay. Nielezee ndo.
Mimi ni package ya ambayo watangazaji wote unawaona kwenye media hizi wa hii generation hawana. Moja, mimi ni mtangazaji, a very and a professional presenter.
Okay.
Unaelewa vizuri? Manake mimi ni presenter and journalist. Yaani mimi ni mtangazaji na mwandishi wa habari.
Oh, wow.
Ndio maana unaona nakuja nakata sauti, nakata nini, nafanya story.
Everything you can do.
Nafanya. Mimi ni producer wa show.
Package. Okay.
Mimi na produce content inaenda na unakubali.
Okay.
Unaelewa si vizuri?
Yep, nakubali.
Mimi ni editor.
Yep.
Unaelewa vizuri? Mimi ni hyper.
Oh.
Unaelewa vizuri? Yaani sasa hivi una media yako na event, ndio maana una Crown ya wawazi. Yaani wanajua kabisa kwamba tutakutoa hapa tukimpeleka pale. Mimi I'm a versatile. Sasa nitafutie mtangazaji kwenye era hii mwenye hivyo vitu ambavyo mimi ninavyo. Wengi utakuta ni ataweza, huyu ni mtangazaji anaweza kufanya labda show ya TV au anaweza kufanya show ya radio, akija huku hayupo. Lakini pia nitafutie mtangazaji ambaye unaamini ana madini, anaielewa industry. Sasa
Tambwe. Tambwe. Nimtafutie, nimetaja mmoja.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi silishwi na producer fanya hiki.
Why umecheka?
Nimecheka kwa sababu imenishangaza. Imenishangaza of course.
Okay.
Imenishangaza kweli. Wazi kuniambia kwamba eti ukaniambia tunaweza ukaniweka hapa na yeye pia akakaa tukabaki.
Huenda anaweza kawa na kitu chake ambacho wewe unaona kinafaa.
Okay.
But mimi akija kwangu anapelea kakaangu. Na siku ukiona hiyo kitu unashindwa. Ukiona imeshindikana kabisa. Siku moja kaa tu chukua show yetu tunaofanya sasa hivi. Kwanza angalia show yetu ilivyoleta utamu hata wa kufuatiliwa, wa kusikilizwa. Unaona combination na chemistry iliyopo. Unaweza ukajua hao watu wamekutana miaka 5 nyuma iliyopita. Lakini wamekutana kwenye kipindi kifupi sana. But tizama show, sikiliza, unaona unapata kitu.
So wewe ni king of afternoon shows.
Hii generation hii, I'm the king of afternoon shows. Generation hii unayoiona. Alafu nataka nikwambie kitu kingine ambacho watu wengine hawawezi. Unaona mimi, I can be a main anchor and I can be co-host.
Everything you can.
Yani unaweza mpaka ukashangaa. Nataka nikuoneshe meseji moja hapa ya bwana mmoja. Hii meseji nataka na wewe unisaidie kusoma. Ni screenshot hapa. Naomba sasa wewe uisome wewe, nisiisome mimi, nitakuwa najisomea. Isome.
Nitaje na jina au nisitaje jina?
Au unaweza ukataja tu, yani uisome kwa taja.
Okay, anyway nisimtaje jina. Sometimes ili uwe co-host mzuri kwenye radio show inabidi uanze kwa kuwa main host kwanza. I think hii inaweza kuwa fact kumhusu Traveler Bang na unyama anaofanya kwenye hii show. Currently I can declare this kwamba huyu mwamba huyu ni mmoja kati ya top 2 best co-host in TZ right now. Unyama wake ni hatari sana. Maua yako mzee Traveler Bang. Okay, yes one.
Ili uweze kuwa co-host mzuri kwenye program, lazima upite kuwa main anchor. Sasa mimi nakwambia katika watangazaji wako wote unawajua wale, siku watoe waweke pembeni, host mwingine utakimbia, utaikataa show.
Yaani kivipi utakimbiaje?
Hamna, yani kuna fikra zipo kwamba mimi nikikaa hapa ndo nafanya vizuri.
Yaani umpeleke kwenye show nyingine maana yake.
Not kwenye show nyingine, show hiyo anaifanya. Yani kwa mfano sasa hizi tukijua Almando, tumwambie Almando, wewe sasa hivi wewe utakuwa main anchor, alafu huyu X atakapokuwa co-host, fanyeni hicho kipindi.
Hiyo maana yake ni nini?
Maana yake ni kwamba they are not versatile.
Okay.
Unanielewa vizuri?
Okay, Traveler. Unaongea hivi unaona watangazaji wa sasa hivi weupe, hakuna wanachofanya.
No. Sio hakuna wanachofanya. Hakuna wanachofanya sio kauli nzuri. Wanafanya kwa nafasi yao.
Okay, hawajakamilika, hawako fiti
Kuna package wana miss.
Wewe una nini special? Yaani kwenye utangazaji, achana na umenitajia mambo producer.
Unataka nikutajie vitu gani?
Yes, yani wewe una nini special ambacho unahisi wewe hakuna mtu wa achana na vile si mimi producer, mimi naweza kuwa nani?
Yaani hivyo hata ukiviondoa.
Expensive nani? Hyperman, achana na hivyo vitu. Anchor super
Alafu sio expensive, ni the most expensive.
the most, achana na hivyo vitu. Mimi nataka tuje kwenye utangazaji.
Nimekutolea hivyo. Ndio maana nimekwambia hivi.
Umekaa kwenye mic, tunataka tuone wewe unyamwezi wako na unyama wako, na kuna mwingine kakaa pale. Nini ambacho unahisi una special yeye hawezi kufanya?
Of course mimi ni kichwa madini. Mimi ni kichwa madini.
Nini ambacho unahisi vipindi vingi vya burudani havifanyi wewe unafanya, ili tuonyeshe ubora?
Yes. Okay. Okay. Ukiisikiliza show ya The Throne inakupa deeply information. Kwa mfano, nataka nikueleze wazi. Kwa mfano, juzi kulikuwa kuna issue imetokea Marekani. By the way, bado sasa hivi inaenda kuishaisha, lakini ilikuwa ya moto sana. Issue ya Kendrick Lamar, Jay-Z, Drake na Lil Wayne, yes, kuhusu halftime Super Bowl ya 2025 kuwa kama headliner Kendrick Lamar.
Ipi? Lil Wayne kuhusu the Super Bowl performance.
Nenda YouTube kwenye segment yetu ya VPN, alafu sikiliza ambacho tunazungumza, tunadadavua. Unaelewa vizuri?
Wengi hawafanyi ama?
Of course, kwa sababu mtu anakupa tu story.
Maana kama ni content ambayo imefanywa sana hiyo.
Unafanya kama kwa ukisema Kendrick hajafanya moja mbili tatu, hata mimi naweza kufanya. But nini extra unatupa? Sasa sisi tulikwenda deep kujua mpaka unaijua list ya kuanzia mwaka 1993 ya watu ambao waliperform mpaka leo kwenye Super Bowl halftime.
Sipo Google, hata mtu akiingia Google unaipata.
Unaelewa vizuri? Unajua ni wasanii wangapi ambao wamepata nafasi ya kuperform kwenye maeneo yao?
How meno yao.
Watu ambao walioperform, yani sisi tulikuwa tunalilia Lil Wayne kupewa nafasi pale kwa sababu ni kwake. Umeelewa vizuri? Lakini unajua kama wasanii wote walioperform Sio kama unanielewa vizuri, yani si hometown.
Kwake kivipi? Okay.
Unanielewa vizuri, ndio ninachomaanisha. Mbona unielewi?
Ah, hapo ndo nimekuelewa sasa.
Unazungumza, mimi nazungumza lugha za kijana nikiamini unanielewa. Si unaona sasa na wewe tena ushaanza kuelewa. Ndio ninachokwambia.
Okay.
Kwa hiyo nikikwambia vitu unanielewa vizuri. So unakuja kuipata listi ya wasanii ambao walioperform Super Bowl zote. Ni wasanii wawili tu ambao wamepewa maeneo ambayo wametokea. But wengine wote wameperform kwenye maeneo ambayo sio yao.
Ambao ni Dr. Dre
Dr. Dre na Rihanna.
na Rihanna. Oh yeah.
Unaelewa vizuri? Sasa watu wengi wanakuja kuijua, wamejua time Super Bowl ya miaka hivi karibuni, lakini way back. Sisi tumepiga story paka na mtu kutoka Marekani pale pale atuambie namna gani wa Marekani wameipokea, wao wanazungumza nini.
Wameipokeaje?
So kutokana na hicho tunakupa details in deep. Kwa mtu akisikiliza anaona okay, natamani kufuatilia kujua. But mimi nikija sasa hapa kukwambia Armando bana juzi amekataa kula. Lakini mimi nitakupa sababu kwa nini amekataa kula.
Kwa nini akatae kula?
Huenda chakula ni kibaya, huenda ameona kuna sumu, huenda na kwa nini asituambie sisi akakwambia wewe.
Kwa nini anachagua chakula pia? Yeah, okay.
Sio unanielewa? So nakupa details ambazo ukikaa unahisi. Kingine, watangazaji wengi sana wana matatizo ya L na R.
NR.
Ni changamoto kubwa sana.
Wana vithembe.
Watangazaji wengi wana matatizo ya A na H.
Kinoto kithembe kisomi wa?
Thethe nyingi kwenye kula, ataandika kura, atasema kurara, na neno linaitwa hapana, ila atasema hapana, lakini ni neno hapana.
Kulala, kurara. Hapana, yes.
Mnaelewa vizuri?
Yeah.
Some sorts ya vitu vingi sana, na hii sio kwangu imekuja tu, imetengenezwa muda mrefu. Nimekutajia mimi mikoa ambayo nimefanya kazi. Niambie presenter gani umefanya kazi mikoa, na mikoa ambayo ni migumu.
Mgumu, Singida.
Kwa mfano nakwambia mimi nimefanya, alafu uone sasa radio zote ambazo nimefanya mimi nakuwa kama pioneer wa ile radio, na nikiondoka unaona kilio. Alafu pia nimepita kwenye nyanja za uongozi kwenye radio, sio kama unanielewa?
Okay.
Geita, sijui Dodoma, Singida, Mbeya. Nilienda Mbeya, my brother, muulize DVJ Nicky the best, anajua. Mji kama Mbeya una redio 22 za dini sijui ziko 13, na watu wa kule wanapenda vya kwao, but wewe ufike pale ukae kwenye kipindi usikike na uwe king na watu waku, sio kazi rahisi brother.
Wewe king wa pale. Okay. So unataka kuniambia Crown itakuwaje ukija kuondoka?
Sasa Crown full package.
Utaki?
Unaona Crown, nikupe mfumo wa Crown. Crown pale sidhani kama kuna mtu ameshawahi kwenda na barua kuomba kazi.
Wanatafutwa.
Crown inaangalia mtu gani sahihi kwenye engo sahihi. Yaani kila unayemwona amekaa, ujue ni mtu sahihi kwenye hilo eneo.
Okay. Kwa hiyo tupitishe kwamba Traveler Bang kwenye the afternoon shows yeye ndo king.
Sio kupitisha, inatakiwa kuwa hivyo.
Mbona lazimisha? Wadau nyinyi mnasemaje bwana? Tumpe hicho kijiti nani kijiti?
Unanielewa vizuri? Maanake unaponiambia upitishe, mtabidi mkae mjadiliane na uelewe.
Wewe hutaki hivyo vitu vya kujadiliana.
Kwa nini tukae tujadiliane? Kwa sababu unachokifanya kinaonekana. I'm the king and of course. Unaelewa vizuri?
Okay.
Na hao ambao unawaona wengi, wengi ni wadogo zangu.
Mtu akisema unatafuta kiki unamwambia nini kuhusu wenzio kwa sababu unajimwamba fai, wewe ni king. Huyu jamaa atakuwa anatafuta attention tu kwamba yes.
Natafuta tension. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe toka mimi nijue ulishaniona mimi na mambo ya kiki?
Ah no, nauliza.
Hujawahi kuniona? So sio maisha yangu. So mimi nikikwambia kitu nakwambia ni real.
Okay.
Kwa sababu mimi niko real. Yaani mimi nimenyooka.
Hivi kuna vipindi gani vikubwa vya show Tanzania? XSL, XSL, si ndio?
Muda huu.
The Throne, The Switch. Pale EFM ni nini?
Sifahamu kidogo unajua.
Transformer, right? Transformer, eh? Ya kina Jonijo ile.
Ah, okay.
Transformer, eh? I think Transformer. Okay, The Throne.
Jambo zuri. Ni vipo?
Show kubwa.
Ah, mbona nitajia vipi?
Kwa ina maana uko huzifuatiliza show, ha?
Nilikuwa najiuliza. Eh? Ah, no. Mimi kama Lil Wayne.
Lil Wayne anafanya nini?
Lil Wayne anakuambia simsikilizi, sikilizi nyimbo za mtu. Mimi nasikiliza nyimbo zangu na focus kuwapa mashabiki kitu bora.
Kwa wewe hujui kipindi anachofanya Tambo. The Switch.
Kinaitwaje?
Johnny Joe anafanya the Transformer thing.
Ah, sasa muda gani inafanyika?
Red, Kenneth the Remedy inaitwaje XSL, eh? Na kina Mina Allen safi.
Ah, okay.
Usikilize vipindi vya wenzio.
Hapana, nitakuwa muongo, nitakudanganya. Nilikuwa na
Hakuna kitu cha kusikiliza au ni nini?
eti hakuna kitu cha kusikiliza. Ah, yani unajikuta kwa sababu
Yes, kwa sababu ili upate wewe umeniambia unanisikiza mimi.
Why unafanya recap?
Of course kwa sababu kuna kitu ndani yake. Yaani ukiona mimi nakusikiliza. Kwa mfano, kwa nini nimekutajia baadhi ya watangazaji ambao wamefanya makubwa kwenye industry? Kwa sababu walifanya makubwa na wanastahili kupewa pongezi na heshima.
Okay.
Unaelewa, walileta kitu.
Okay.
Unaelewa vizuri? Unapomtaja sijui Bidazen unaona kabisa alikuwa king kwa muda wake amefanya vizuri and no, yani kila mtu anajua, no doubt.
Yes. Muda wake. Hakuna doubt.
Muangalie Millardayo, utaona kabisa mpaka juzi wamemtaja kama mtangazaji ambaye anafuatiliwa zaidi, of which ni kitu sahihi wala hakuna kupinga.
Yes. Skywalker
Skywalker mwangalie brother, way back toka yuko Musoma Victoria kuja RFA, anakuja sijui Bongo5 hapa alishafanya dizi mpaka leo anamiliki media yake, no doubt.
Disney, yes. Media yake. Kuna Jabir.
Salama Jabir, angalia, yani ni watu ambao Jabir Saleh.
Kuna Salama lakini kuna Jabir. Jabir Saleh au wafanyi burudani.
Sina mpango.
Akina DJ Warungu
Kaka.
ameshinda tuzo mbili jana Nigeria.
Kaka.
Okay. Yaani kaka unamaanisha nini?
Yaani ninachosema kaka, hebu tuishie hapo.
Ah, okay.
Unaona watu waliokutajia wana vitu vyao. Then narudia tena kwenye hii generation hii. Unaiona hii generation? Na nikiongea hii generation watu wanielewe. Yaani nizungumze na watu wanielewe.
Hebu angalie pale.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Nikisema kwenye hii generation, mtu asije kwenye comment akaanza kuniambia ananitajia mtu wa 2013, 11, si 10. Nimesema generation hii.
Hii.
Nitafutie mtu ambaye unahisi kabisa yo man, traveler.
Okay, Traveler. Nini target ya kipindi cha The Throne? Na wewe ukiwa pale?
Oh yeah. Sasa hilo nitakujibu kwa uchache kwa sababu
Au tuje kwenye target yako wewe. Yaani wewe nini? Yaani nini unataka kuambia watu? Yaani ukiwa pale nini target yako kwenye kipindi? Kwa sababu nikisema kipindi in general nitakuwa nakupa mzigo mzito.
oh yeah. Ndio maana nikasema ningejibu kwa uchache kwa sababu producer yupo.
Yes, nataka nini wewe kwa upande wako? Nini target zako? Unataka kuwa nini? Unataka kufanya nini?
Oh yeah. Kati ya vitu ambavyo ninashukuru baadhi ya watangazaji wengine waliofanya nyuma ni kutengeneza watu wapya kwenye game, of which ni jambo bora sana. Natamani The Throne iwe ni chachu ya kuinua na kukuza talents mpya za vijana. Kwa sababu gani nakwambia? Tuna baadhi ya wasanii wametoka kwenye hiki kipindi lakini hawana nguvu hiyo. Wasanii ambao nakumbuka kabla ya marehemu Ruge kutoka na kufanya vizuri, Mario,
Jimmy
J Melody, unaona watu Zuchu, unaona hiyo era.
Zuchu.
Sasa hivi hebu niambie ni msanii gani ametoka mpya, umeelewa vizuri, ambaye amehit ni mkubwa, niambie. Hamna. So moja kati ya mipango ya The Throne. Lakini la pili, na mipango yangu mimi binafsi. Lakini la pili, kuna kipindi ulikuwa ukiweza kuyazungumza majina ya watangazaji, unaona mtangazaji ana nguvu na ushawishi. Naelewa vizuri?
Sure.
Anakuwa na nguvu.
Na ushawishi.
Niambie hii miaka 5 6 kurudi nyuma, ni mtangazaji gani ana nguvu na ushawishi akisimama mbele ya halaiki ya watu anaonekana na nguvu? Nitajie wewe.
Hamna.
Hamna. So umeelewa maana yangu? Kwa umenielewa vizuri.
Na wewe ukiwepo pale haupo.
Mimi si ndio nimekuja kwenye game ninachokwambia.
Wewe una miaka mingapi kwenye game?
Una miaka mingapi kwenye game? Hapana, hatufanye recap. Mimi miaka yangu kwenye game, mimi nimeanza rasmi 2010 rasmi kazi.
Ah, okay.
Na mimi nakwambia Armando ukweli. Mimi ningepata fursa mapema kama ambayo nimeipata, yani tuseme Crown ndio ingekuwepo 2010. Basi tungekuwa tunazungumza mengine hapo. Kwa sababu mimi ndoto zangu ni kufanya kazi Power 106.
Power?
Power 106 Marekani.
Okay.
Pale kwenye Breakfast Club najiona kabisa pale mimi DJ Envy, Taylor the God, yani ndo najiona mimi.
Wanao kabisa. Okay. Okay, Traveler.
Mimi sifikiri habari za kufanya kazi.
BBC, CNN,
Hapana, ni vituo vikubwa lakini mimi na vitu vyangu kichwani.
Al Jazeera. Okay, Traveler. Tuache kwenye upande huo. Mimi nataka nije kwenye jukumu lako ukiwa kama mtangazaji.
No.
Show ambayo unafanya ni kiburudani.
Sawa.
Na burudani unazungumzia is Bongo Flava, mambo ya music.
Oh yeah.
Mimi nataka uniambie, unahisi Bongo Flava kuwa hapa kuna namna imepiga hatua, of course.
Kabisa.
Nyie kama watangazaji wa burudani mmechangia kwa kiasi gani? Kwa kiasi, yani kwa namna gani? Na kama hamjachangia kwa nini?
In general au kwa sisi ambao tumeikuta hapa, kwa sababu tumeikuta Bongo Flava, tumeibeba na tunaenda nayo.
Mimi nazungumza, of course unaweza kuzungumzia ni general support ya Bongo Flava kwa upande wa media na utangazaji.
Ah, okay. Of course kuna watu, media zimefanya kazi kubwa sana kuhakikisha muziki wa Bongo Flava unakuwa.
Yeah.
Na sisi wote tumeufahamu muziki wa Bongo Flava kupitia media, kupiga kwenye vipindi vyao ama programs mbalimbali, interviews kwa wasanii wetu, unielewa vizuri, kuwa connect kwenye event na shows ambapo wanaenda kuperform ngoma zao wenyewe, imetoa platform kubwa sana kama media.
Yeah. Okay.
Lakini kuna kipindi cha hapa tu katikati ndio tulianza sasa ile copy and paste sound za watu wengine, na Watanzania kama unavyotujua sisi tukiletewa wallah, umeelewa vizuri, so watu kama wamepita nayo.
Tunaishi nacho, yeah.
Ila sasa hivi ndio Bongo Flava inarudi tena kwenye chart.
Why? Nini imerudisha?
Kwa sababu nakupa tu sababu, wala usio na pressure. Ipo hapa leo nataka nikutemeshe madini pia. Na haya madini kuna watu wengine watayachukua wataenda kutumia kwenye vipindi vyao.
Sawa. Na mimi nitayatumia kwenye kipindi.
Sawa. Unaona juzi tulikuwa tunafanya, ilikuwa kilele cha imewashika pale Crown. Mfalme Alikiba ama rais wa Crown Media akatangaza wazi kwamba ninaomba kuanzia sasa hivi tufanye kuupiga muziki wa Bongo Flava 100%. Maana yake ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu muziki wa Bongo Flava ndio ambao wameanza nao kaka zetu, kwa mujibu wa maelezo yake nikinukuu, lakini pia na yeye akaja akaufanya na kuendelea nao na wengine na wengine wamekuwa wakiufanya. Ndio identity ya muziki wetu Tanzania. Yaani bana, mimi I'm from Tanzania, I'm from Bongo, nini Bongo Flava. Na leo vizuri umefanya kaka zetu mambo makubwa na kiukweli wanastahili pongezi zao. So sisi leo, kuanzia leo kwenye The Throne saa 9 tunakwenda kuzindua wiki ya Bongo Flava.
Okay.
Tegemea kupata madini mengi sana kuhusiana na huu muziki, kwa sababu huu muziki una historia kubwa ambayo watu wengine Gen Z hawezi kuelewa.
Okay. Yep.
Kuna siku tulikuwa tunapiga story na mtu anaitwa Pico, story za kawaida tu, alafu kuna mwamba akanipigia simu akaniambia, bwana uko wapi? Nikamwambia napiga story kidogo na Pico. Ndio nani? Pico ni nani? Unaona hiyo kitu? Sema huyu anastahili apewe hata kibao.
Hamjui Piko.
Hey, waje wewe umjui mtu mbaya kumbe swaga zangu mmezikubali, tumekubali.
Nimekubali. Au Bibi Kizee.
Nakupenda bi.
Bibi Kizee.
Sasa inawezekana wakati huo Nancy mlaumu sana, inawezekana wakati huo ndo alikuwa anazaliwa, hatujui.
Yeah, sure.
Unaelewa vizuri. Lakini unaona hiyo kazi inofanywa watu kama sijui na Pasha, sijui kina Malo, sijui unanielewa vizuri. Stara Thomas.
Solar thing.
Umeelewa?
Yep.
Kazi kubwa sana. Sasa sisi The Throne tunahakikisha kuja kurudisha. Sio sisi ndio wa kwanza kufanya, but tunataka tukichukue kijiti kilichosahaulika na kuwakumbusha watu wa Tanzania, hii ndio sauti yetu, huu ndio muziki sasa wanao.
Okay. Kuna siku nilimuona Wakazi amewapongeza. I remember that The Throne pongezwa na Wakazi sana.
Sana. Yep. Nakumbuka.
Akasema mna kitu kipi ambacho wanaona tofauti. Media nyingi zinaanza vizuri kwenye vipindi lakini baadaye wanaingia kwenye mfumo.
Mfumo ni upi?
Nikisema kwenye mfumo, I think kufanya kitu ambacho watu wengi wanafanya.
Ah, okay, sawa, nimekufahamu.
Unaelewa eh? Kutokufanya kutokuwa unique.
Huo ndio mfumo.
Yes.
Okay.
Ukiingia kwenye mfumo maana yake ni kwamba mnaingia vile wanavyofanya watu wote. Understand?
Yeah.
Yo, aliwapongeza sana. Nini ambacho mna uhakika nyie pale mlipopongezwa basi mtaendelea kuboresha na kiendelee. Issue ni Bongo Flava.
Oh yeah. Sawa sawa. Sisi The Throne, ukiangalia schedule ya programu yetu itakushangaza sana. Inawezekana ukawa uelewi. Hebu angalia, nakupa mifumo sasa. Kwa nini tulipongezwa? Sisi tuna sala kwanza, tunacheza Bongo Flava. Sawa sawa.
Saa zima.
Saa letu la kwanza, muziki utakaopigwa mule, kama ni segment imepanda, muziki utakaopigwa kwenye hilo lisala kwanza ni Bongo Flava. A pure Bongo Flava. Then saa yetu ya pili ambayo inaanza saa 10 mpaka saa 11 inaanza na Vina Mezani. Tunaupa thamani muziki wa hip hop. Thamani. Vina Mezani. Elewe, sio vina mizani. Vina Mezani.
Mezani, meza.
Vina Mezani. So kama una vina tunakupa meza, unabeba au vipi?
Yeah.
Zinagongwa ngoma za hip hop.
Two.
Naelewa vizuri?
Yeah.
Wana kama nusu saa yao pale.
Then tuna exclusive, lakini sisi kwetu tuna mijadala. Shows nyingi za burudani zimekosa mijadala. Shows nyingi zinaamini sana kwenye interviews za wasanii.
Yep.
Hatuwezi kusema kwa ubaya, huenda ndio ambavyo wamepangilia, wamefikiria kufanya, lakini sisi tuna mijadala ambayo inakupa fursa, inakupa picha, inakupa maana ya kujua kwa nini nasikiliza hapa. Naelewa vizuri?
Yeah.
Mfano tu, kuna siku tulikuwa tunadiscuss, tulikuwa tunajadili kuhusiana na wewe unamtambua vipi kwamba huyu ndiye msanii aliyekamilika mwenye vigezo. Yaani msanii mkubwa kwako ni yupi? Ni nani? Amefanya nini? Awe na nini? Naelewa vizuri? Alikuja Barnaba pale. So perception za wasanii za Barnaba zilikuwa ana mtazamo wake, perception pia za wadau zina mtazamo wake. Then sisi tunajaribu kuchambua kwa sababu kila mtu anaweza kwambia yule ni msanii mkubwa.
Kwa sifa zipi?
Kwa sifa zipi?
Yeah.
Kwa nini unamuita msanii mkubwa? Kwani msanii mkubwa anatakiwa aweje? Awe na nini? So watu walikuwa wanafunguka mengi, mwingine anakuambia no, msanii, tukaleta mfano, je, Tanzania tuna msanii mkubwa? Kila mtu anakuambia no, bwana, msanii mkubwa lazima awe sijui ana digital platform, msanii mkubwa lazima awe sijui na nini, sijui ameuza sana.
YouTube.
Mwingine anakuambia no, hawa wasanii wote wakubwa tunawasemea hapa hivi wanajua kama wakati mwingine kwenye management zao, issue sio manager, kuna watu wa msingi sana ndani yao wanatakiwa kuwepo. Ni namna gani anaweza kuijua afya yake akawa na daktari wake? Ni namna gani anaweza kuwa ana matumizi ya fedha zake, kuwa na mtu wa PR kumwangalia mchongo? Ni namna gani? Sio kama unanielewa. So kila mtu ana perception zake. Sasa sisi ile mijadala ndio ambayo inawafanya watu wakubwa kama kina Wakazi kuona yes, hiki ndio ambacho tulimiss.
Wafurahi. Okay.
Shows nyingi zinategemea sana interview. Nikuite Armando nikupige maswali to trend twende.
Maisha yameisha. Interview za wasanii na kuna siku interview zinakosekana.
Sasa ndio watu watakapolia.
Traveler, tuondoke kwenye upande wa media. Why the most expensive hyperman?
Expensive. Tena hii nitaomba watu pia waweze kuniangalia vizuri bwana cameraman. Nataka
Ndio angalie pale.
niwarahisishie watu kitu kidogo. Mimi jina la the most expensive hyperman sijalianzia kujiita juzi wala jana.
Yeah. Okay.
Umeelewa vizuri? Mahyper wako unaowajua wewe, nimeshakutana nao kwenye show na wanakaa.
Kukani. Yaani kukani nini?
Uelewi kukaa. Kukaa ni kupoteana brother.
Yaani ukono kwani kuhype sikuzungumza ku vibe pale ukiwa na mic.
Wewe unaweza?
Kuhype.
Wewe.
Why nisiweze?
Bado sio kabisa pale kila saa piga kelele.
Nimeshika mic hivi.
Unafanyaje?
Najaribu control jukwaa watu wafurahi.
Ndio maana sasa unaona sasa tulikuja kule, unaona tunarudi na ngoja nikwambie, tunarudi kule kwa wasanii wakubwa.
Kuhype ni kufanya.
Baadhi ya wasanii wakubwa wana hypers wao. Kabla hajapanda, jamaa anapanda pale kwa ajili ya kuhakikisha ana take control ya, yani crowd.
Yes, kuteka jukwaa.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Sasa sio kila mtu anaweza, sio tu kila saa piga kelele, mikono juu. Wewe umefuatilia show zangu nyingi, umeangalia nilichokifanya Mweza, umeangalia nilichokifanya Simba Day.
Wewe unafanya nini? Kwa hiyo waambie watu piga kelele.
Kila nilichokifanya Simba Day, that's how hyper anatakiwa kufanya.
Mbona watu wengi wanafanya sana vile?
Ai. Umeona? Na ndio maana wanafanya fanya.
So why yani kwa sababu okay.
Na bado sijakujibu. So mimi nafanya so kila event nafanya fanya. Yaani mimi I'm not cheap hivyo. Kwamba mwanangu mimi na 200,000 hapa, mwanangu njoo unihypie.
Okay.
Unanielewa vizuri? Mimi sifanyi vishow show. Si wapi si no, but mimi nikifanya show, ujue nafanya show ya maana.
Okay.
Ndio kama unavyoona hivyo sasa Simba Day, sijui nimekwenda kwenye
Kitu gani kinakuonyesha wewe ni expensive kwenye jamii?
walionizunguka karibu yangu ndio huwa wanajua kwamba nataka nikwambie ukweli.
You know what travel? Yeah.
To be expensive sio
Yep, najaribu kuuliza swali langu.
ndio nakwambia.
Namalizia swali kwanza. You know what? Ukimwambia mtu huyu ni mtu expensive, tunaangalia kwenye lifestyle yake. Si ndio? Lifestyle yake.
Mimi siishi expensive life ya Mwijaku.
No, I don't mean that.
Unanielewa vizuri?
No, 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 no. Simaanishi.
Na ndio mambo namaanisha.
No.
But mimi ni the most expensive. Yani ni hype ambaye analipwa fedha nyingi.
Nini kinakuonyesha kwenye jamii you are expensive?
Of course, kwa sababu mimi nafikiri show, unaniona kwenye shows kubwa na unaona mtonyo ambao unapewa. Mimi siendi hivi hivi.
Show kubwa mimi nimekuona ya Simba Day. Wanafanya wengi. Before ya wewe walikuwa wanafanya Simba Day.
Sasa walikuwa wanafanya wao, kwa nini mwaka huu hawajafanya?
Ndio nimekuuliza.
Yaani wewe unafikiri kwa nini mwaka huu pia hawajafanya?
Kwa sababu ilikuwa iko chini ya Crown.
Hapana, Crown ilikuwa chini. Alafu na watu ndio mnapokosea.
Ah, ilikuwa inasimama Crown ndio walikuwa wamevaa. Yes. Huenda isingekuwa chini ya Crown, ingetafuta mtu mwingine.
Kwani ngoja nikuulize swali. Mimi nimeenda Muheza pale kwenye ile show, nimeenda Rufiji, sijui nimeenda Chalinze.
Si kwa sababu ya Crown. Show gani ambayo umefanya Crown hawakujiingiza miguu pale?
Sasa ngoja nianze kutajia vitu ambavyo nimefanya.
Na.
Unaelewa vizuri?
Mimi nataka nikuchallenge ili mtu anayekusikiliza pale akuelewe.
Of course. Ndio nataka nikwambie.
Yes, twende uangalie kamera pale.
Unaona hizi clubs, mimi nimeshaacha sana kuhype kwenye club miaka mingi sana. Na sio kama sifatwi, nafatwa kinoma. Na mtu tu juzi ametoka kunipigia simu kaniambia uko wapi, nikamwambia niko Kahama. Kaniambia nilikuwa nahitaji tuongee biashara ku hype kwenye kiwanja changu kipya nafungua. Nikamwambia tunafanyaje? Lakini mimi kuna moja mbili tatu nishaacha. Mimi nafanya event labda unaweza kukuta kwa mwezi mara mbili mara tatu. Na event zangu mimi nazofanya mkoani, kakaangu nakwambia mimi najaza uwanja.
Sure.
Unaelewa vizuri? Watu ambao wanaishi Geita wananielewa nikisema uwanja mpana wanaelewa vizuri. Watu ambao wako Kahama wanaelewa shughuli zangu. Alafu kuna event nyingi zinakuja. Unaona event nyingi zinapokuja. Sometimes napigiwa simu. Nataka kupigiwa simu kwenye event moja tu hapa sasa, nikamwambia hapana, kwa hiyo pesa mimi ni changamoto.
Okay, tuache wewe unalipwa shilingi ngapi?
Sasa dau langu siwezi kumtajia mtu.
Yaani unahisi wale wengine wana range kama shilingi ngapi? Ambao ni hela ndogo sana kwako.
Siwezi kujua wanalipana shilingi ngapi kwa sababu
Why wewe unasema ni ndio unalipwa peke yako hela kubwa?
bado hujanielewa tena. Mimi am the most expensive. Mimi.
Expensive kwa maana si kuna terms ambazo wewe umewazidi wenzio, kwa mfano kwenye malipo, si ndio?
Of course, kwa sababu mimi hao wengi sijawahi kufanya nao kazi kwamba kazi moja tunalipanaje.
Ndio maana mimi nakuulizaje? Una uhakika gani wewe ni most expensive wakati wewe hujui wenzio wanalipwa shilingi ngapi?
Sasa mimi sinaangaliaga tu, unajua hii show hii hapana. Kuna mwingine anajua hii show kaomba yeye. Hii kaomba hapa afanye. Huyu hajalipwa.
Okay.
Kwa sababu nikiangalia mimi shows nyingi, nimeshawahi kuzungukia shows. Unaelewa vizuri? Nakutana nao hypers. Unamwona hata the way ambapo jamaa anamtreat, unajua huyu hajalipwa. Huyu hajalipwa. Mimi nakwambia ukweli. Kuna show moja kubwa sana ilifanyika Kahama. Na bahati nzuri kuna mtu aliachwa hotelini. Mimi nikaenda na gari yangu nikamchukua jamaa, nikampeleka kwenye show. Kwanza nikamuuliza swali, wewe ndo hype wa show.
Yeah.
Umewachaje hotelini? Wewe ni hype wa show, watu wanakuachaje hotelini? Nikamwambia wao wameshakuona wewe duduka. Sasa brother, si unajua tena. Nikamwambia kipi, mbona mkiwa da mnavimba sana na Instagram zenu na nini? Mbona mbwembwe nyingi?
Mkoani watu wanakuacha wewe.
Sasa nakuacha na kuacha hotelini, nikamwambia ushamba huu. Mimi huwezi kunifanyia hivi. Mimi nakupa ki hip hop wewe na bosi wako.
Ushawahi kukutana na challenge yoyote?
Wakati naanza, not this time.
Si uko mbali sana.
Ah, vibaya mno. Mimi ndo nakwambia ndo mtu ambaye naishi da Jumatatu mpaka Ijumaa. Ijumaa ni mwewe niko Kahama. Jumatatu niko hapa. Kama unavyoona juzi, leo niko hapa mjini.
Okay. Mahyper gani ambao unawakubali wewe Bongo?
Mahaipa ambao nawakubali
Unaona kabisa hawa wana future nzuri.
wana future na hyping. Mimi nilikuwa namkubali mtu mmoja anaitwa Nixon George, lakini sasa hivi ameacha kufanya hiyo shughuli.
Okay.
Na yeye pia ni moja kati ya watu ambao waliniambia nimekutana na hypers wengi but brother you're the best, kwa sababu nimefanya naye kazi Shinyanga na sasa hivi yuko Shinyanga.
Okay.
Naelewa vizuri. Kuna event ya kampuni yao ilikuwa inafanya, unaelewa vizuri. Kwenye ile event kuanzia pale Kahama tulikuwa tumemleta Mbosso. Dr. Ayubu wa The Scope Experience anaelewa. Unaelewa vizuri? Walisema huyu jamaa ni hatari, ni mapafu ya mbwa huyu. Alafu wao ndo wakanichukua kunipeleka Shinyanga, sasa tukaenda tukafanya uwanjani Chaikoni.
Yaani unanifanya mimi nianze kutafuta show zako ambazo umehype.
Tafuta tu. Yaani zipo mbona kwenye page yangu ya Instagram ingia. Zipo, alafu utaona tu, alafu chukua. Mimi sipigi kelele, sibwatuki. Jamani, wadage dage, yeah. Alafu kingine ambacho uelewi, mimi am a rapper bro.
Oh.
Ndio maana unaona mimi show zangu naweza nikakuwekea beat alafu nikaanza kuflow mstari mmoja baada ya mwingine na wana wanaimba, tunaenda kushoto kurudi kulia. Mimi sisemi tu "Ah, yeah, twende mwanangu." Kila mtu anafanya hivi. Kwa sababu hao hata hao mahaipa ambao nakwambia waga kutanaga na mimi kwenye show. Waga wanataka, kuna mtu nilikuwa kwenye show aliponiona by the way alikuwa anatembea tu mwenyewe na "Ah, vipi mwanangu, umekupa nafasi?" Nikamwambia wewe kuwa na amani mzee. Vipi? Mbona hujiamini?
Wewe fanya kazi yako.
Piga kazi. Alafu mimi nilivyoitwa kwenda kusalimia nikasema ngoja nisalimie, tumesifanye chochote hapa. Sema tu inakuwaje kama kao nyama, oya tuna vibe, tuko sawa. Wanangu, tuendelee kusupport, sema kwa sababu mdogo wangu yuko hapa. Acha endelee kupiga mzigo, mimi niko pale na kula vitu vyangu. Alafu nikachimba.
Imeisha hiyo. Sawa, Traveler. Naomba tuje upande wa watangazaji. Naomba nitajie watangazaji ambao wewe unaona kabisa wana future nzuri kwenye upande wa burudani Tanzania.
Mimi watangazaji wangu bora ni wale wale wa siku zote. In general au generation.
Achana na acha, no, generation hii.
Generation hii.
Yep.
Sasa generation hii tiani kidogo. Generation hii kuna mtu anaitwa, kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Pure Magic.
Pure Magic.
Yuko East Africa.
Okay.
Ana kitu kimzingatia. Anafanya Planet Bongo. Kennedy ameshakuwepo sana, tutaweza kumpa hiyo nafasi sana, but ni mtu mnoma sana.
Yes.
Alafu kuna jamaa anafanya kazi, anafanya wapi pale? Yule dada anaitwa Noe the Future.
Know the future.
Unaona mimi napokutajia watu na hao watu wametoka mkoani na wako mjini hapa.
Know the future.
Noe yuko sasa hivi yuko Bongo FM pale.
Binti.
Ya binti mmoja mkali sana, ukimzingatia na kitu. Unaelewa vizuri? Na alikuwa CFM Dodoma, sasa hivi yuko town hapa.
Okay.
Pure Magic alikuwa Singida Standard FM, yuko town hapa na East Africa.
Okay.
Mimi nakutajia vichwa hivyo, kavisikilize, ukivipa nafasi kuna namna. Alafu kuna dada mmoja pia yuko East Africa anaitwa February Mari.
February.
Yuko East Africa na anafanya Planet Bongo sasa hivi.
Alikuwa wapi?
Alikuwa Mbeya Access FM na alomleta pale kwenye ile clip nilikuwa naona wakati wana Manville alikuwa ni Salama Jabir.
Okay.
Ana kitu.
Ana kitu.
Muangalie vizuri.
Wasichana watatu wote.
Wasichana wawili, Pure Magic ni mwanaume.
Ah, Pure Magic ni mwanaume.
Wasichana wawili hao.
Okay.
Alafu nani mwingine? Nadhani ni kuna nani mwingine? Kuna mtu mmoja alikuwa anafikiria sema sasa yeye yuko mkoani.
Haina shida hata kama akiwa mkoani.
Kuna dada mmoja mwingine nimemwacha mimi pale Gold FM, anaitwa Jojo, ni mbaya sana.
Jojo.
Zao langu kabisa. Na sio kama nimemchagua kwa sababu ni zao langu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na vitu vingi ila hajui kuvipangilia vipi, yani kianze kipi kifuate kipi kiishe kipi.
Okay.
Mbaya sana. Siku moja mfuatilie, msikilize, anapiga, anafanya jingles, anafanya entertainment kama ana akili nzuri.
Okay.
Ni mnoma sana, mtu mbaya Jojo.
Jojo. Okay, huh?
Umeelewa vizuri. Alafu mwingine ni nani?
Crown hamna pale. Zaidi yako.
Yani ndio niko nafikiria kwa sababu tunasema nafikiria kwa sababu Crown tuko wengi. Sasa wako watu wengi kwa naangalia Crown kwa hii generation ya entertainment.
Mimi nazungumzia kwenye upande wa entertainment.
Okay. Sasa nadhani yule binti
Hesa au nani?
nani
Anaitwa nani? Hesa au Lesa.
unamsema Lesa Steve.
Lesa, eh.
Sasa Lesa ni mnyama tu, huwezi kufananisha na hawa vijana. Lesa ni mnyama obvious.
Okay, lakini si ndo na future bado anaendelea kufanya kazi. Sio kwamba kashatoboa. Yaani sio kwamba kashakuwa the giant unajua.
Sasa Lesa ameshafanya kwa sababu vijana waliokutajia bado damu ni changa, alafu wana njaa.
Ah, okay.
Unanielewa vizuri? Yaani nakutajia vijana ambao yani hawa watu ambao tayari kwa mfano kama Lesa umeshamsikiliza sana South Africa sana, yani uwezo wake unajidhihirisha, unaonekana. Natamani tu wape hao madogo ambao unaona kabisa huyu dogo kuna watu wako sehemu kubwa, media kubwa, lakini siku wamechanganyikiwa, siku Mwenyezi Mungu ameshusha baraka zake akampa bwana mdogo unaenda pale. Ndio kama mimi unavyoona. Yaani mimi nilikuwa naitamani sana hii nafasi ya kukaa ndani na microphone.
Mimi okay, sikia, tuache hao madogo, tuje kwenye level yako, kizazi chako, yani wewe level yako hiyo.
Ambao unaona kabisa hawa sawa, kuna sehemu nimewapiga kwa sababu wewe umetaja sababu zako, hakuna mtu anaweza kapinga.
Yeah.
Umetaja package ilivyojaa, producer, script writer, vitu vyote huko wewe, editor, unaelewa?
Yeah. Oh, yeah.
So mimi nataka uniambie wewe nani ambao unaona kabisa ni wanyama, yani kweli kuna vitu wamemiss, sawa, lakini wana kitu ya.
Kuna mtu anaitwa John Jackson, yuko Clouds anafanya XXL, mtu mnoma sana.
John Jackson. Okay.
Kuna kitu mtu mnoma sana. Alafu kuna
Clouds tuna mmoja hapa.
umeona bana 16 namba Tona na kitu sana, madini sana.
Crown mbili. Crown wawili maana pamoja na wewe au na Hesa. Na Lesa, sio Lesa.
Asa mimi sinajitoa kwa sababu mimi nipo tu.
Ah, okay, sawa. Yaani Crown tunaondoka na watu watatu, si ndio maana yake? Wewe, Lesa pamoja na Tony.
16 namba ni hatari sana.
16 namba, watatu pale Crown, si ndio? Clouds mmoja, twende.
Yeah. Generation hii mwingine ni nani?
Labda mimi naenda kutarajia vituo. EFM. Tunaondoka na nani EFM? Kama hamna, si unasema hamna. Si maoni yako.
EFM kuna mwana anaitwa King Smash.
King Smash. Ah, okay, namjua King Smash.
Nzuri.
Ile anataja top 10 sio nini kipindi chake.
Nzuri ya.
Mmoja pale tuna mwingine tunaongeza.
Na basi.
Mmoja. Twende Wasafi.
Entertainment.
Yes, entertainment. Sisi tunadili entertainment tu kaka. Tuko kwenye michezo hapa wala hardware.
Hapana.
Pale hakuna. Wasafi hakuna mtu mmoja, hata mmoja.
Hapana.
Hakuna.
Hapana. Real.
Aya, twende East Africa.
East Africa nimekwambia kuna huyo dogo anaitwa Pure Magic.
Yaani Pure Magic mkali kuliko watangazaji wa Wasafi wa burudani.
Pure Magic mbaya sana nakwambia.
Kuliko watangazaji wa burudani wa Wasafi.
Hujapata nafasi ya kumsikiliza, kamsikilize. Kaka kasikilize.
Usije ukaleta upinzani wenu wa kibiashara wa Kings Music na wa Alikiba na Diamond.
No, afu mimi no, mimi nakwambia ule ukweli. No, hamna.
Hakuna, si ndio? Haya, twende wapi? Vile Magic.
Magic sifuatilie sana kudanganya.
Okay. Ipi ambayo hatujataja hapa?
Karibu vyote tumetaja.
Haya, okay, taja wengine ambao unawajua.
Nadhani hao tu wanatosha.
Hao tu wanatosha.
Yeah. Hao wanatosha of course. Na huyo ni mimi.
Okay, kwa maoni yako ndio, kila mtu ana maoni yake bwana. Natoa maoni yako.
Yeah.
Okay. Ulisha kumsikiza Tambwe? Tambwe, Lil Ommy, Johnny Joe. Usha kuwasikiliza labda kwenye vipindi vyao hata nyuma, labda Tambwe before ya kwenda Wasafi.
Yes. Sasa Tambwe, mimi binafsi yangu nilikuwa napenda alichokuwa nafanya wakati yuko Times,
Okay.
hasa kwenye interview.
Okay. Ile ndio unakubali zaidi.
Of course.
Ila ni mnoma. Ila kuna namna
Unoma wake nauona hapo.
kwenye
Kwenye wakati yuko Times kwenye interview ndio unoma wake nauona.
ukimtoa kwenye interview hapana.
Hapana.
Ila baada ya kwenda Wasafi
Hapana.
kuna namna ame drop, unamaanisha.
Of course. Of course.
Yes, lazima tuambizane, si vijana bwana, kama kuna sehemu ya kurekebisha rekebisha.
Yeah, of course. Iko hivyo, yeah. Sababu wewe mwenyewe chukua picha ya mtu wakati yuko huku, chukua na huko huku, then linganishe pamoja upata majibu.
Okay. Hapo nimekuelewa. Traveler. Nini ambacho nataka kuambia watu kuhusu wewe, kitu ambacho Mwenyezi Mungu akujalia upande wa hype na upande wa media?
Mwenyezi Mungu kanijalia uwezo mkubwa sana. Alhamdulillah, namshukuru kwa neema zake na baraka. Mwenyezi Mungu pia kanijalia ufahamu na utulivu kwenye show.
Okay.
Lakini pia Mwenyezi Mungu amenijalia kujifunza na kutaka kujua industry kiundani.
Okay.
Lakini pia Mwenyezi Mungu amenipa uelewa na uweledi, lakini bado pia na tamani kuwa na uweledi mkubwa sana, kwa sababu uweledi hautoshi.
Okay.
Lazima tuendelee kuongeza kile inapoitwa leo, inapoitwa leo. So watu ambao wananisikiliza kupitia The Throne wanaenjoy hivyo, lakini bado hilo ni theluthi ndogo sana, kuna vitu vikubwa vinakuja. Lakini pia tunakwenda kwenye TV, hapo ndo tutauana.
Okay.
Tutauana mzee wangu. Nikwambie tu ukweli. Subiria show yangu ya TV.
Ni hii hii au nyingine ipo nyingine?
Narudia tena kukwambia Elmando, Subiria show yangu ya TV.
Okay, we are waiting for it.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Nasema leo kijana unakuwa unielewa wakati wa kijana.
Yeah, mimi na ndio maana nikwambia, yani ni hii ya kwenye radio inaenda kwenye TV au kuna show nyingine?
Narudia tena, subiria show yangu ya TV.
Ya kwenye TV. Okay, sawa. Traveler Bang.
Mpaka hapo pia bado hujanielewa.
Yeah, nimekuelewa. Traveler Bang, I think it's your time.
Yeah.
Yani kwenda kwenye kipindi.
Of course, yeah.
Yes.
Na kama nusu saa tu hivi kimtindo.
Yes, kwenda kwenye kipindi, si ndio?
Yeah.
Traveler, hapa ni nyumbani bro.
Yeah.
Yes, hapa ni nyumbani, wewe ni mwanangu kabisa. Mimi I think tusimalize vitu vyote. Si ndio?
Yeah, kabisa.
Tumejaribu kutoa madini. I think tutafute tena muda hapa tulipoishia. Kuna vitu vingi vya kuzungumza na mimi na maswali mengi sana kuhusu wewe.
Yeah.
Ndio maana kuna muda na sita kwanza na alafu narudi na kutafutia swali lingine.
Inakushangaza.
Yes, na nishangaza vitu tunavyozungumza kwa sababu na naona kwa sababu gani?
Na ina lazima
Sisi hatuna desturi ya kuwafanyia interview watu wa media.
Yeah.
Unaelewa eh? Sisi tunadili na wasanii tu. Kwa hiyo maoni upande wa media huwa hatuyapati sana.
Okay.
Na watu kuona mtu anatoa maoni yako upande wa media, watu wanaona kama ana criticize.
Okay.
Which mimi nakuelewa.
Oh yeah.
Mimi nakuelewa vizuri sana.
No, I criticize mtu kwa aina yoyote ile.
Yes.
But ni maoni kama anavyopaswa kuwa na mtu mwingine.
Maoni ya mtu tu. Yes, wala hamna dhambi, no attacking, no personal issues.
Yani ni wewe venye ambavyo unajisikia. Na maoni ya mtu tu yaheshimiwe, lakini pia naona unaweza ukatoa ya kwako kwa sababu maoni kila mtu ana ya kwake.
Yes. Yeah, but for sure. Exactly bro.
Sasa wewe ukiona kwamba mtu huyu amenicriticize na nini amenivunjia heshima, ni kwa wewe ni ambavyo nafsi umeipokea vipi, unajua.
Ni wewe toa maoni yako. Yeah.
Lakini mimi naona hii sikusema kwa ubaya, ni maoni ya kwangu ambacho nimeona na natizama na naona kwamba huenda hili liko sawa.
Yako yako.
So kama unaona hisi kama hili haliko sawa, unaweza ukatoa na wewe ya kwako ukaweka ambacho ni sawa na ukatoa ambacho sio, kwa sababu tuko hapo kwenye hiyo.
Yes. Lengo ni kujenga. Okay, sawa Traveler. I think nikutafute next time bro. Tuzungumze. I think leo tumepata kitu kizuri sana.
Sawa, haina shida, yani you're welcome. You're welcome.
Pata kitu kizuri.
Lakini tu taarifa ni ile ile. Taarifa
Ile ile.
to this generation, I'm the king.
You are there.
Taarifa ni izingatie sana, na nitatamani pia hata kwa tunapokuwa tunakutana unaniita the king of this generation, nitafurahi zaidi.
Ile ile. Waambie watu wakuita. Mimi mmoja peke yangu sitatosha. Hebu waambie watu wakuita hilo jina.
Watanzania watizamaji wa Bongo 5, mimi na majina na nicknames sijui kama 4 5.
Kwa ni Traveler aka yani Traveler Bang.
Traveler Bang, Baboy Killer, na utakutana kwenye hashtag zangu ndo zinakuwaga hivyo.
Okay.
Unajua Baboy Killer, Bunduki, Microphone Doctor, Crowd Controller. Sasa ninaongeza na hii. Nimesahau mbunge tena kwenye jimbo la burudani. Alafu sasa ndo na hii the king of this generation,
Kwenye upande wa entertainment malizia.
entertainment and afternoon shows.
Wow.
Unaelewa vizuri?
Yep.
Hizo ndo so ukiniita nickname yoyote kati ya hapo, wallah tunachinja.
Wallah. Nashukuru sana my brother. Hebu wahi kwenye kipindi kafanye kazi.
Mnyama. Na wasikilize. Leo tuna mjadala mkubwa sana, hatari.
Kuhusu Bongo Flava, eh?
Bongo Flava.
Okay. Hiyo I think wanaijua hiyo wataisikiliza. Mimi nashukuru sana my brother. I think tutakutana, tutapata muda tutazungumza tena.
Haina noma sana bana.
We are done bro.
Oye bana.